Bro, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Yaani kopoa.
Bwana, Simba Sports Club mambo yamekuwa mengi sana, maneno mengi sana yanaelezwa. Siku ya jana kulichafuka, nadhani utakuwa uliona.
Sisi ni Simba Sports Club. Kwa kifupi sisi ni kapu la magoli kama jinsi unavyoona. Kuna habari nyingine zinakuwa zinakuja, lakini nyingine inakuwa si official na nyingine ni official. Kwa hiyo sisi kama kapu la magoli, sisi tunaenda mwendo wetu ni mdogo mdogo, tusubiri itapokuwa official kama kuna kitu gani tutakipata, sababu sisi tuko karibu na Simba Sports Club.
Wanakuambia eti baadhi ya wachezaji mishahara hawapati na posho hawapati. Taarifa Haji Manara aliposti kwenye Instagram yake, lakini na baadhi ya wadau mbalimbali wa soka waliposti habari hiyo. Hii ina ukweli gani?
Hususani kama Haji Manara. Haji Manara kama Haji Manara alikuwa ni msemaji wetu wa klabu. Siku zote hata ukiwa na mke, mkiachana naye, yani wewe ukimwacha, sawa bana, ukimwacha yule mke lazima atachonga mambo mengi sana. Yule hafai, yule yuko hivi, yule tabia yake mbaya. Sisi wote tunayapokea. Haji Manara alikuwa tumwajiri si Simba Sports Club kama msemaji wa klabu. Kwa lazima mambo ya Simba akiyasikia ambayo hayana official rasmi, lazima bwana Haji Manara atuongea vitu ambavyo sivyo, sio kisports ya mpira tunavyojua sisi. Ila sisi tuna msemaji wetu wa klabu kama unavyomjua Ame Ali, atachokiongea sisi ndio tunaingia kwenye akili yetu, tunakikubali, lakini official na mtu mwingine tu nje huku, habari imetoka imetoka imetoka. Hapana, sisi kama wana Simba kindakindaki, hususan sisi ni kapu la magoli. Na hapa sasa tumekutana na wewe, tunaweza kuangalia mpira. Ukitaka tuone sisi njoo VIP. Habari za mitaani hatuzisikii. Official sisi tuna msemaji wetu wa klabu, atapokuwa amekiongea tunasikia ndo ndani kilichotoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club ndicho ukweli. Lakini habari sina nikasema hivi, si bwana Mara akasema hivi, ni kama wengine wanakuwa ni washereheshaji tu. Kuna watu hawatuombei mazuri, watutakia mabaya bwana. Sisi tumetulia sasa hivi, tumeshamaliza mzunguko wa kwanza, sasa hivi tunaendelea na FA. Tuangalie tutachokifanya. Na kwa kifupi sisi slogan yetu kubwa tunajipanga kweli kweli. Sisi ni mnyama ambao tunawinda. Hatuongee mambo mengi, tutasikia haya, tutasikia haya. Sisi tumetulia. Ila tunachokifanya tunajua sisi wenyewe. Kwa hiyo ndio habari kama hiyo. Mazuri hapo.
Eti Simba haina pesa, haina pesa. Hisa, kuna kiongozi mmoja pale mwenyekiti anataka kuziuza hisa kwa kampuni ya mdogo wake Khalid.
Kwa kweli hizo habari zinaweza kuwa ni sahihi au si sahihi. Ndio maana narudia tena kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kama na Simba, habari za kuambiwa mbiwa mtaani bila kusimama, kiongozi wetu wa Simba, msemaji wa Simba, sisi hatutakuwa tutambui kama wanachama, kama mashabiki. Official rasmi kutoka kwa msemaji wa Simba Sports Club hatujapata. Sababu nisoma ndugu yangu, hatujapata. Ila tunasikia tu kwamba kuna watu wanasherehesha mtaani, tunasema ngoja ongee. Ila sasa bwana Ame Ali kasimama, ina maana anatoa yaliyomo ndani ya Simba Sports Club. Hiyo ndio official uliosimama. Lakini kwa sasa hatutaamini chochote kile. Akishasimama yule jamaa yetu, tunajua ndio yametoka ndani, ndio yako size. Yani ndio aliyosimama official rasmi kwamba habari ni ya kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini si ukaongea kipindi hiki washereheshaji ni wengi. Alafu kuna hapo watu wengine hawatutaki mazuri, watuombea mabaya. Nafikiri unawajua tu vitu, unajua wengi tu. Walishafanya kazi Simba. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi. Msimamo wangu ndo huo. Labda sijui na wewe ulikuwa unasemaje, nilichokiongea mimi kutoka moyoni kama Simba Sports Club kindakindaki. Sijui umenisoma, umenielewa? Ndio hicho. Kila klabu unavyojua mimi inakuwa ina msemaji wa klabu. Yule akisimama kwenye media akiongea, ina maana ndo anatoa yale ndani ya kwenye klabu, anayatoa, anaweka official, wanachama watasikia, mashabiki watasikia. Hilo ndo la ukweli. Lakini si bwana nani, bwana Ali kasema, oh, si bwana George kasema, si official. No, no, si official. Tunakataa sisi, si official.
Wana Simba wamekataa.
Wana Simba wote paka na mimi nimesimama hapa, hatutambui kwa kifupi. Ila Ame Ali akisimama atachokiongea ndo official.
Bwana mwana Simba, tunajua kwamba mzunguko wa kwanza umekata, watu wanajiandaa kuingia na mzunguko wa pili. Kipi kirekebishwe hapa? Wachezaji wengi wamekuwa wakilalamikiwa wa Simba, baadhi ya wachezaji wamekuwa kama hamuwaelewi.
Hapana, wachezaji wa Simba tuliowasajili sisi wapo wengi pale Simba. Kuna wengine wametumika sana. Unajua hata kama mimi unavyoniona hapa sasa nakuja mpilani, nina nguvu.
Lakini kadri ninavyokuwa unakwenda umri wangu, itafikia mara hata kupiga hatua nitashindwa. Inabidi afanyike mabadiliko. Nimetolea mfano, kuna baadhi ya wachezaji wa Simba wametumika sana. Tuwape muda waangalie mambo mengine. Naona tuwape muda waangalie mambo mengine. Kuna nafasi nyingi waweza kupata uongozi fulani kwa kuwa wameitumikia Simba Sports kwa muda mrefu, wameipa mafanikio. Natolea mfano kama vile John Bocco, huwezi kumwacha hivi kienyeji. Lazima tukua kuna kitu fulani mtamtunuku sababu kaitumikia Simba Sports Club na sio Simba, mpaka kwenye timu ya taifa katumikia John Bocco. Kwa hiyo nilikuwa nikiomba vitu vingine tuachie uongozi wa Simba, tumwachie kocha, yeye ataangalia kuna mapungufu gani. Sisi kama mashabiki tutasema bwana huyu hafai huyu nini. Ninafikiri uongozi wa Simba Sports Club una akili timamu. Swala hilo la mzunguko wa kwanza wameshaliona. Kwa hiyo watalifanyia kazi. Simba itabaki kuwa Simba, itatulia, itafanya mambo makubwa, sababu Simba, unaposikia Simba Sports Club ni timu moja kubwa sana barani Afrika. Yoyote ukimuuliza anaijua Simba Sports Club imefanya nini katika nchi hii mpaka nje. Kwa vitu vidogo vidogo ni kuweza kutulia, mambo yatakaa sawa. Unaona, tutarekebisha tu, yatakuisha. Ila wachezaji wa Simba ndo wani wa kwetu, ila baadhi ya wachezaji wametumika tumika, inatakiwa tuwape muda sawa, wapumzike, tutasajili wachezaji wengine. Kila kitu hakikosi kuwa na mwisho. Hata gari unapotumia kwa muda mrefu lazima ile injini huwa inashuka kiwango ina.
Bwana, shukrani. Bwana bro, mambo vipi?